Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku hii ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nawe katika muda huu ambayo kabisa tumekuwa hapa mbele ya mikrofone ya Holly Official. Holly Official, le meilleur. Holly Official kabisa imekuwa pamoja nawe katika muda huu ambao ni muda mzuri. Leo ni siku ya Jumapili ama dimanche, eh? Leo ni siku ya Mungu mkiswahili yetu ya Bukavu. Antuka leo ni siku ya Mungu ama siku ya Jumapili. Antuka kabisa hapa tunashukuru sana kabisa, vitu viko vinaenda mzuri sana leo dimanche kabisa, eh? Ha, ni hatari. Ngoma Zito, Ngoma Zito anasema ebwane, mpaka tuoneshe M23 kama Kongo iko njo na banaume, kieleweke munivo yetu sisi, aseme mpaka tuoneshe M23 AFC pamoja na wafuasi wake wote, wasaidizi wake, ya kwamba tuko banaume. Ngoma Zito anakwambia ya kwamba ni lazima Twirwaneho aipoteze Minembwe, eh? Aseme inafaa apoteze Twirwaneho kule Minembwe na Red Tabara. Ye, ataipoteza kabisa Minembwe. Analapa, anasema inabidi aoneshe kwamba Kongo ilizala batoto banaume. Tena anaongeza anasema message yake ku gouvernement, anaambia gouvernement ikiwezekana wasitumainie watu wa nje, wasitumainie watu wa huko nje, bali wajitumainie kwanza wao wenyewe, baadaye wale wa nje watakuya kusaidia mahali ambapo pamekuwa na kazi ilishafanyika. Njo vile yani anasema ya kwamba yeye kabisa mambo yote itakuwa ni sawa tu, lazima apigane mpaka Sud Kivu, Nord Kivu kieleweke. Watoto wa masomo wameisha kufunga masomo yao maraba, hakuna kizuizi. Wazalendo mupandishe mikono yenu juu na mutie nguvu mu mikono, sababu watoto wa masomo wameisha maliza masomo. Hapa hakuna vya kuhurumiana, maanake kusa vile kichwa yenye iko mu lupala, ni kusema kichwa ya lupala haikwake na dodan, haina shimu, kichwa ya lupala. Maanake hapa kabisa hakuna tena kya kuzuia wazalendo, ni kupiga shenzi. Yani nikwambie tu kama mambo inakuwa mambo, uko wapi? Chunga usikie mambo jinsi nataka yoyoma. Nawaza nyinyi wenyewe mko mnasikia kule Kavumu byenye biko Kavumu, mulisha ya kama Mbayu iko mikono ya wazalendo, Mbayu iko mikono ya wazalendo na mahali pengine pote. Ba M23 balitaka déborder baingie muparki, bazalendo balibafungia njia. Mimi nakwambia mzuri sana, hakuna vitu vya kusema oh. Tuko na banaume batoto ya mama banaendelea kupiga shenzi mzuri sana bila huruma. Donc ni kusema shenzi wanaendelea kupata kabisa cha mtema kuni, eh? Wanaendelea kupata cha mtema kuni. Wandugu wapendwa, mambo iko matata kabisa. Tungali tu hapa kabisa tukikwambia kama Uvira sécurité totale, yani nikwambie kama mambo iko matata. Julien Paluku, ancien gouverneur wa Nord Kivu wa 2012, anasema hii buchafu yenye haipendi toka ni buchafu gani? Mnajua kama Julien Paluku alikuwa yeye ancien gouverneur wa Nord Kivu wakati ya 2012, wakati ambapo tena walipigaka M23, yeye ndio mwenye alikuwaka gouverneur. Kwa sasa hivi tuko tunaongea, iko umoja katika ba ministre wa usine wa économie, wa économie na industrie.
Ni Julien Paluku. Sasa anasema aba hii buchafu yenye haipendi toka mu Goma ni buchafu gani? Buchafu yenye haipendi toka kwetu Goma ni buchafu gani? Julien Paluku ni mtoto wa Nord Kivu, donc ni Mundande, si vile najua kama ni Mundande. Na hapa kabisa Julien Paluku ni mmoja kabisa mwenye anajua M23, sababu alipiga M23 pamoja na Mamadou, walichangia mawazo wakapika M23 2012 mpaka sai kabisa. Julien Paluku ni mmoja kabisa ambaye ameshimama na kusema ya kwamba hii buchafu yenye haipendi toka ni buchafu gani? Yaani ile ni buchafu M23 imeitiwa buchafu na Julien Paluku. Julien Paluku anaita M23 njo buchafu. Ndugu yangu, M23 Julien Paluku anabaita sema mko buchafu. Antuka hii uchafu yenye haipendi toka ni uchafu gani? Hii inanifurahisha sana kama kuko mtu mwenye anaweza shimama na kusema M23 ni uchafu. Hii ni kitu moya ya maana sana kabisa. Wakongomani tuwe na hii roho kabisa, itaweza kuwa mzuri sana kabisa wakati ambapo unaweza jua kama M23 ni uchafu yenye nakia haribisha Bakongomani. Ile kabisa ni buchafu, na mi naona ni buchafu kabisa. Ni buchafu na inabidi kabisa buchafu itoke, itoke kabisa. Hii ni kweli kabisa, wandugu wapendwa. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe kukanisa bilikuwa aye bwana, ulienda omba na wewe kukanisa leo, bilikuwa aye? Tuambie kwanza gisi kukanisa kwenu, kukanisa biliendeka namuna gani, wandugu wapendwa? Na hapa kabisa itakuwa vizuri sana wakati ile ambayo unaweza kutupatia muda mmoja tu wa kusema Mungu akubariki. Ile hayo utaiandika ku commentaire, unaambia watu na unaambia Kolomboka, ewane Kolomboka, Mungu akubariki. Nitakie baraka bwana. Nitakie baraka kwenye commentaire, na ikiwa mara yako ya kwanza, tia mkono wako pale kwenye wanasema okay. Kale ka mkono kanasema okay, tia kwa mkono yako, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa, ponda subscribe ama s'abonner. Fanya s'abonner kabisa, ujiabonner massivement. Tunataka batu bajiabonner ku Holly Official, mujiabonner kabisa kwa mwendo wa kasi. Yaani mujiabonner kwa mwendo wa kasi kabisa hapa ku Holly Official. Holly Official iko hapa juu kupatie habari za kweli zenye hazina ako vumbi. Niko mtu mmoja mwenye hawezi danganya hata saa moja wala kudanganyika. Sababu gani? Mimi niko hapa, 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 hapa kabisa. Hapa njo niko hapa kwetu Goma. Niko hapa kwetu Goma. Yaani siwezi danganya ama kudanganyika kabisa, wandugu wapendwa. Nikwambie tu kama Holly Official iko hapa juu ya kukuwa macho na kukwambia kila kitu kenye kinapita. Kila kitu kenye kinapita na ninakwambia kabisa. Hii ni kweli tena, ni kweli sana. Patrick Muyaya anatangaza kwamba atafika Uvira kwa siku zinazokuwa mbele. Anataka kuja Uvira kuya kuangalia information zenye ziko Uvira na kuya kuongea na wapasha habari hapa Uvira. Hajasema siku, lakini amesema ya kwamba atakanyaga Uvira kuja kuonana na wapasha habari hapo Uvira, na mimi ndakuwa pale bwana. Ndafika. Ndakuya na mie nionane na Patrick Muyaya. Na hapa kabisa nitakanyaga na mie Mulongwe. Nitakanyaga Uvira Kavimvira. Nitakanyaga pale bwana. Munichunge, tunakuya na Patrick Muyaya musiku zenye ziko mbele hapa, tutawatangazia kabisa Hii matangazo ya kwamba Patrick Muyaya tumefika, tumekanyaga bavi hii kabisa, tuko tunavene pamoja na ministre wa information na porte parole wa leta kabisa. Tutakuya kabisa, na mimi ndafika pale Uvira. Bangapi banataka Kolomboka arrive Uvira kwa kishindo? Uvira changamuka, changamuka. Mimi mwenyewe mwenyekiti nitasimama kupodiumu Uvira. Mwenyekiti mimi nitasimama kupodiumu pamoja na ministre wa nani wa information hapa kabisa. Hii itakuwa kitu ya maana sana. Ah, hii ni kitu ya mzuri sana. Gouverneur Purusi, Jean-Jacques Purusi ametoa 5000 dollars ya kusaidia wamama ambao walioachiwa na wabwana wao wakienda kwenye mapambano. Hii ni kitu ya mzuri sana. Gouverneur, bravo, bravo, bravo. Acha nipige mikono yangu. Gouverneur, unasikia gisi Kolomboka anakupigia mikono, anasema hapa njo kabisa umebatiziwa. Gouverneur amebatiziwa kabisa kiasi kikubwa, na hii ni kitu ya maana sana tena sana kabisa, ambayo imeonekana kabisa ya kwamba government yetu inaanza kuwaza vizuri sana, sababu gouverneur Jean-Jacques Purusi ametoa 5000 dollars ili kwamba wamama wapate kuzile pesa, wamama ambao wameachiwa na wazalendo wako kwenye vita. Hii ni kitu ya maana sana, na amesema ya kwamba balabala itajengewa mzuri sana na ma infrastructure Uvira. Uvira mnaanza profiter bwana. Unako Uvira itakia kwa butamu hapa kushinda Beke. Sababu kwanza Uvira ni inchi, ni mwingine mzuri sana, ni ville ya bien. Uvira iko ville ya mzuri sana, tena iko pembeni ya mai. Donc unaona kama kusaga plage, pale ni sawa. Uvira ikitengenezwa tu mabarabara ya mzuri, ma autoroute, banatia ma autoroute pale, Uvira inakuwa kabisa kitu moya mzuri. Batu mingi benye bajue Uvira, Uvira ni Sud Kivu, Uvira comme Sud Kivu, mais ni deuxième ville ambayo inakutanana na Bukavu. Maana Bukavu inakuwa na ville karibuni mbili, nasema mbili vile, ndiyo kuko ville ya Uvira na ville ya Bukavu, na wazia ni ville mbili ambayo inafuatana na Uvira na Bukavu. Na Uvira ni mahali ambapo gouverneur Jean-Jacques Purusi pamoja na mfuasi wake wote wanakuwa pale, donc ndio kwenye gouvernement kwa sasa iko inatumikia. Na hapa kabisa M23 ilisha kosa gisi ya kuingia Uvira, donc Uvira inakuwa kankala, imekatala kabisa. Yani nikwambie kama batoto ya Kongo, batoto ya mama banasema Uvira amutaingia. Unaona, hii ndio kitu ambayo mimi décision njo mutu. Kama muko na décision moya, munasema no, saa hii Beke tunagomboa. Mimi nakwambia décision njo mutu. Kikuwa na décision, hakuna kenye hawezi fanya kama tu uko na décision mwe. Kitu kenye tunakosa, kitu kenye tulikuwa tunakosa ni décision. Décision ndio tunakosa tu. Na hapa tukikamata décision, tunafunga telefoni za Kinshasa. Hapa Bukavu tunaibomola kabisa limoa. Tena tunatumikisha zile armes sophistiquées. Maanake ni kusema hata Gahoko akimbilie mu étage, tunabomola ile étage. Maanake ni kusema iko sawa vile banasema nini? Iko sawa vile banasemaka seme siafu ikiingia mwako chini ya kitanda, unabomola na kitanda juu ione. Wala ile banaita nini ile kilulu mwe na kulanaka ile banaita shilambo kiere. Ele boro fo boro ile bwana. Kiere kukule kukitanda, si kusaga huko hakuingilie munyumba. Kweli? Kiere ile nani? Shilambo ile bane, ni kilulu mwe hivi na kulanaka Kubitanda vya mambao hivi, ikikuingilia kukitanda yako, maanake iko sa vile gaoko anakuingilia mwako munyumba ile. Mimi nakwambia ni kweli, tena ni kweli kabisa, ndugu mpendwa sana kabisa. Naona kuna mtu mmoja hapa banamuita Bienfait Murula. Bienfait Murula, mimi nakusalimia. Anasema jambo journaliste Kolomboka. Aseme na mie nataka nikuwe ajouté mu groupe. Merci mingi ndugu yangu kuniandikia, utakuwa ajouté, utakuwa ajouté kabisa. Niko na acha nikuandikie, acha nikuandikie sai, nikuite, acha nikuite bwane, nikuite sasa hivi live, tuonane na weye uniambie genye unataka mbele ya watu hapa. Wandugu wapendwa kabisa, mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nimekupa mchango wangu kwa muda huu kabisa, tuko pamoja naye. Njoo huyu ananiambia anataka aingie mu groupe. Jambo ndugu yangu Bienfait. Alo ndugu Bienfait.
Alo.
Biko wapi papa? Biko wapi ndugu yangu?
Zamu.
Uko bien?
Ndio.
Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe.
Ndio, nakufuata vizuri kabisa.
Unanifata vizuri?
Vizuri sana.
Batu wanasema seme o Bienfait ko na kulomba kuingia mu groupe au mutie mu groupe mbo. Okay. Bienfait unanilomba kuingia mu groupe ni mzuri sana. Njo mi nasema hivi sasa, kila mtu na kinywa yake, si ni vile wa?
Zamu.
Kila mtu na kinywa yake. Leo dimanche, Bienfait.
Vizuri kabisa.
Leo dimanche ulienda kukanisa wa?
Ndio.
Bienfait.
Zamu.
Ulienda kukanisa leo?
Tushatoka tayari.
Mwisha toka tayari. Sasa uko fasi gani? Uko wapi Bienfait? Utuambie kwenye uko kwanza.
Yaani nakufuata vizuri, nataka na mimi niingie ku group.
Uko wapi? Uko wapi? Uko Bukavu, uko Goma, uko wapi?
Lakini niko Fizi.
Ah, uko Fizi. Habari ya Fizi ni namna gani? Ngoma zito kule Fizi, nasikia na chapa kazi.
Zamu.
Ngoma zito kule Fizi na mzee ya Kotumba banachapa kazi mzuri.
Yaani niko ndani misisi ndani ndio niko.
Antuka nataka nijue kule Fizi ngoma zito pamoja na mzee ya Kotumba banabakamata bien kule.
Ah, yani tu ni watu batetezi tu.
Ndiyo.
Yaani watetezi wa nchi.
Sasa kule ngambo ya Fizi tunasikia kama kuko bazalendo benye biko banapiga population, ni kweli ni bongo?
Yaani huku tunaishi vizuri sana nao kabisa.
Hakuna vile vya kupigana?
Hakuna kabisa.
Manake ni kusema benye batu biko banasemea bazalendo banasema bongo.
Yaani ni bongo tu sana.
Bongo sana. Asante sana, ile ndio tulikuwa tunatafuta kwako na ni kitu ya mzuri. Bienfait analomba kuingia naye mkundi letu, ni mzuri sana. Najua wa administrateur wa ambao wanaistahili wanajipanga kwa groupe kule, wanasikia kama Bienfait ni umoja katikati yetu, na mimi nimekuwa hapa kabisa. Ameniandikia, amesema hivi, anasema na mie nataka nikuwe ajouté mu groupe. Munasikia kabisa ni kitu ya mzuri sana. Bienfait, courage, na tutakutia katika kundi letu kabisa, bila shaka kabisa.
Tutakutia katika kundi letu. Nikikwambia tu kama Julien Paluku anasema ya kwamba, Julien Paluku anasema ya kwamba buchafu hii ambayo inakatala kutoka ni buchafu gani? Hapa kabisa ni kitu ya mzuri sana. Julien Paluku, mimi nakukata kidogo ili kwamba tuendelee kabisa katika mpango wetu. Julien Paluku Bravo anasema buchafu hii inakatala kutoka ni buchafu gani? Lazima itoke. Acha kwanza tufanye nini? Tuingie ku message hapa, tuangalie wanani ambao walituandikia message, tuone ni wanani ambao wametuandikia message. Huyu ni Elize Nyaba anasema hivi: mina waza masomo inafunga masomo, tunaomba gouvernement itugomboe sasa. Bukavu na Goma basingoe tena, masomo ifunguliwe. Ile ni kweli, ni mawazo ya mzuri sana. Matia na anasema hivi, Mirindi anasema Kolomboka kama ndakuonaka ako aye baba yetu vraiment unakuwaka muzalendo wa kweli. Asante sana mama yangu, kama ni mama ni vile. Richard Bugabo anasema hivi, aseme mutuambie bandugu, antuka tuko tunasema kabisa. Amani Mushagalusa anasema M23 manyama za kuenea au biko na wazia kama abata kufaka ata baishi miaka na miaka, hakuna siku batalalaka na amani. Unasikia ile kitu tena. Matia anasema hivi, unakuwaka Kongole wa kuenea samie vraiment unanifurahishaka sana baba yangu. Siku hii vita itaisha, nitakutafuta Kolomboka. Merci mingi, Mungu awabariki. Tuonane tena saa 12, tutakuwa pamoja saa 12 na.